Sehemu ya pili ambapo sasa tunaangalia vichwa vya habari vilivyopewa kipaumbele katika baadhi ya magazeti yaliyotufikia hivi leo. Tukianza na gazeti la Majira, limebeba habari kubwa inayosema ukatili wa kutisha Dar, maiti ya kutwa kwenye kiroba imefungwa kamba miguu na mikono nyuma. Habari nyingine, Sumaye kutoa siri nzito umiliki mashamba kesho. Wanaogushi nyaraka za kuingiza kemikali waonywa. Serikali yaanza kujipanga kukabili majanga ya anga. Na katika gazeti la Habari Leo, viwanja 227 vyafutwa. Kabla ya kubatilisha tulifuata taratibu zote kama sheria inavyotaka kwa mtu aliyepewa milki ya ardhi, ambapo tuliwapa notice ya siku 30. Habari nyingine anasema 3100 kuajiriwa afya mwezi ujao. Mwakyembe, changamkieni fursa za kibiashara Tanga. Na tukiangalia gazeti la Mtanzania kwa upande wake lina habari kubwa inayosema siku 60 za vigogo escrow Segerea, na wanafunzi Lucky Vicent kutua leo, shule 28 mchepuo wa Kiingereza zafungiwa. Gazeti la Uhuru, Selcom sasa yapigwa chini, ni kuhusiana na udanganyifu kwenye miamala. Makonda aibua upya vita dawa za kulevya, shule binafsi 28 zafungwa wilaya Ilala, na Seti Rugemalira bado ngoma nzito. Gazeti la Tanzania Daima, wabunge wa CCM kujiunga Chadema, vigogo wakutana kwa siri kujadili mwenendo wa CCM. Sumaye kuanika siri nzito, vigogo umiliki mashamba. Apigwa faini ya 800,000 kwa kumwingilia ng'ombe. Na katika gazeti la Daily News kwa upande wake, habari yake kubwa inazungumzia kamera za CCTV kutumika kwa ajili ya ulinzi, ni kwa mradi unaotarajiwa kufanyika mwaka ujao nchi nzima. Tazara ZRL za saini makubaliano ya kukuza biashara. Mwakyembe ashauri wa Tanzania kunyakua fursa zilizopo. Na sasa tuangalie habari za michezo, tukianza na gazeti la Daily News ambalo lina habari kubwa inayosema JKT ya pamba mapokezi ya mshindi wa riadha Simbu, na JKU yashinda na kunyakua ubingwa wa ligi visiwani. Kocha Mwadui apongeza wachezaji baada ya kushinda katika mechi ya kirafiki na Pamba. Under 17 watatu waenda Tunisia kwa majaribio. Gazeti la Tanzania Daima, JKT wampongeza Simbu, wampa wosia. Yanga fiti 100%, Boko Kapombe hatihati ngao ya jamii. Gazeti la Uhuru, jengo Yanga kupigwa mnada, Simba tambo kibao, watatu Serengeti Boys watimkia Tunisia. Gazeti la Mtanzania, Yanga yatikiswa, Juma Kapuya aihofia Yanga kutwaa ubingwa, Matuidi amalizana na Juventus. Gazeti la Habari Leo, Simba kuilipia Yanga deni la milioni 360. Madrid yaichapa tena Barca yatwaa ubingwa, viongozi Simba kutinga Rita Jumatatu. Gazeti la Majira, Yanga wanusuru jengo lao kupigwa mnada, Madrid bingwa Super Cup. Na tukiangalia gazeti la michezo la Championi, habari yake kubwa anasema Okwi afunguka, wanakufa mapema tu. Yanga yatoa dozi Pemba, wapiga mpira mwingi, ajibu watupia. Ninja apania kuwatoa nishai Simba Sports Club. Hans Poppe wapewa kazi ya kuandaa supu ya mawe. Gazeti la Champion katika ukurasa wake wa nyuma habari kubwa anasema udhamini wa Mayweather ni kufuru, nguo tu ni shilingi bilioni 54. Lionel Messi amtukana Sergio Ramos. Na katika gazeti, taarifa nyingine katika gazeti hili la Championi, licha ya kuitwa na mabosi, Costa agoma kurudi Chelsea.